Kero yangu leo nije hapa mimi kwetu hapa Msijute, mpaka sasa hivi leo inafikia siku 31 tumepotelewa na mtoto Neema mwenye umri miaka 8, anasoma darasa la kwanza. Huyo mtoto huyo amepotea kimazingira ya kutatanisha. Alikuwa anacheza na mwenzie, alipofika huyo mtu akamuita huyo Neema akaondoka. Siku ya kwanza mpaka siku ya pili baba na mama ndo akajua mtoto kama hayupo. Wamefanya wenyewe walivyoweza, kila tukiwasikiliza hakuna kinachoeleweka, Neema hapatikani.
OCD, unayo taarifa ya kupotea mtoto kwenye kijiji hiki?
Ndio mkuu, nayo.
Umefanya hatua gani za kumtafuta huyo mtoto?
Sisi taratibu zetu za kutafuta, tunaendelea na uchunguzi wetu wa kina, ikiwa ni pamoja na kuchukua maelezo ya watu mbalimbali, kuweka intelijensia pamoja na kukusanya taarifa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Hadi sasa hivi tuko vile vile, juzi tumetoka Mpapura, tunaendelea na taratibu zetu za kumtafuta mtoto husika kutokana na taarifa za kiintelijensia tunazozipata sehemu mbalimbali.
Nitaacha namba yangu ya simu, na jeshi la polisi mnalo jukumu la kutoa taarifa. Hatua hizo mnazozifikia, mnazozitafuta zimefikia wapi? Sasa mkikaa kimya, mnaendelea na intelijensia yenu hiyo, intelijensia yenu, alafu intelijensia yenu haimleti Neema hapa, na siwezi jua, unaweza kukuta ni first born au ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa, unaweza kukuta hivyo. Umeona eh? Kumbe mtoto wa kwanza ni unaweza ukakuta mtoto ametafutwa miaka 10 hajawahi kupata, wazazi hawajawahi kupata. Sasa hii kazi muifanyie, ili jukumu lifanye. Hebu andikeni namba yangu ya simu kwanza hapo, naweza nikasahau kwa sababu wananchi wenyewe mmeona kero moja wanayoisema ya upotevu wa mtoto Neema inagusa majukumu ya msingi sana ya ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Na kwa wajibu, ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya inawajibika kuhakikisha ustawi wa jamii kwa maana ya watu wake, kuhakikisha kuna amani na utulivu. Sasa anapokuwa amepotea mtoto hajapatikana, na jamii yenyewe ina imani ya jinsi ambavyo mtoto amepatikana, kwa mazingira yoyote hapa panakuwa hapana utulivu na amani. Na ninasikitika kusema kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa maelezo niliyoyasikia hapa, hawajalipatia kipaumbele swala la upotevu wa mtoto. Na ndio maana unaona jamii imeamua sasa kuachana na utaratibu wa jeshi la polisi kutumia taratibu zake. Lakini kama ambavyo mmeshuhudia na kwenye maagizo yangu ni kwamba sasa lazima polisi na jamii wakae pamoja, waunganishe mbinu kwa ajili ya kutafuta mtoto, na akipatikana ndio amani na utulivu utarejea kwenye maeneo. Lakini japo wananchi hao wamekuwa wavumilivu kwamba hawajafanya vurugu zozote. Na niendelee kutoa msisitizo na kwa wakuu wa wilaya wengine na kwa viongozi wenzangu kwamba jukumu letu sisi la kwanza na la msingi ni kuhakikisha ustawi wa jamii yetu. Kama ingewezekana asipotee hata mmoja, inawakatisha tamaa wananchi wetu. Kwa hiyo nimelitaka jeshi la polisi pamoja na jamii wakae kwa pamoja, watafute mbinu na kuhakikisha mtoto huyu anapatikana. Na mimi ndipo nitapata usingizi endapo huyo mtoto huyo atakuwa amepatikana. Na ninaamini nitapata mrejesho kwa sababu nimeacha namba zangu za simu kwa wananchi, tuone kwamba tutashirikiana nao vipi kuhakikisha mtoto Neema anapatikana. Mila na tamaduni zetu ndizo zimetufikisha hapa tulipo kwa 100%. Kwa hiyo hakuna sababu ya kudharau mila za watu, hakuna sababu ya kudharau tamaduni za watu. Mkiingiza utaalamu wenu wa kisomi mkakutanisha na mila na tamaduni za watu, inaweza kutupelekea sehemu kutatua changamoto zetu. Mimi nawapongeza sana wananchi wa eneo hili kwa utulivu wao.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.